One hour MCA Karen Ward o 2027 na mambo ni mingi, masaa ndio kidogo. Jana nimeona President William Samoei Ruto anasalimia President Raila Amolo Odinga. So maybe hatujui Kenya tuko na president, na naona kama tunaenda kuwa na president wawili ama deputy president, inaweza enda mahali pengine. I'm sorry. So ningependa kuuliza baba yangu Honorable Raila Amolo Odinga, baba aliingia akasalimiana na William Samoei Ruto, na mimi nilijua baadaye William Samoei Ruto alisimama na Raila Amolo Odinga. Hiyo ni kweli yenye iko. Na unaona kuna watu wengine wenye wako ODM wenye wanafanya nini, wenye wanapinga Raila juu Raila Amolo Odinga aliungana na William Samoei Ruto. So mimi nauliza wakina Sifuna, na baba hajatuambia ako kwa serikali ama haako, ama haiko, ama baba iko, ama baba is not kwa serikali. Baba ako kwa serikali ama haako kwa serikali? O, hatujui, hatujui tugonge, hatujui tupinge. O, baba tunataka a way forward. Na kuna kitu yenye uliongea baba jana, na hiyo kitu sio mzuri. Ulisema vizuri Mombasa, ati unakuja kwa ground kwa watu wako utuulize tunasema nini. Baba, usiulize kitu kama hiyo. Anza ni moja, kwa ground mambo sio mazuri sana, na hata sisi hapa mbele tunaenda kuharibika. Hata sisi mimi na watu wetu pia tumesimama, babe, tumesimama na sisi, tumesimama na nyinyi. Na uliona Raila aliingia, mtu wa kwanza kumsalimia alikuwa William Samoei Ruto, which means Ruto pia anajua saa hii Kenya ni Raila, Kenya sio Ruto. Kenya ni Raila, Kenya ni Raila. Na William Samoei Ruto pia ni mtu mjanja, na kumtoa 2027 inataka pia hesabu zake. Nasikia watu wanasema, "Oh, William Samoei Ruto ni Kasongo, William Samoei Ruto ni Zakayo." Ni sawa, hatujakataa William Samoei Ruto ni Zakayo venye mmesema. William Samoei Ruto alikuwa kwa serikali ya Moi, alifanya hadi Moi akaenda nyumbani. Akakuwa kwa serikali ya Kibaki, Ruto akafanya, akaenda nyumbani. Akakuwa kwa serikali ya Uhuru, akafanya hadi Uhuru kaenda nyumbani. Which means wenye nasema ati William Samoei Ruto ni Zakayo, sisi Wakenya wote ni Mazakayos. Juu hakuna serikali yenye William Samoei Ruto hajafanya nayo. Moi, Ruto alikuwa, Kibaki akakuwa, Uhuru alikuwa. So Kiswahili nasemaga mtoto mlemavyo ndipo akuwe mtu mkubwa. Yaani mtoto venye umemlea. So mwenye amelea William Samoei Ruto, mleavyo ya William Samoei Ruto ni Raila Amolo Odinga. Mleavyo ya William Samoei Ruto ni Raila Amolo. Ruto akiwa ni Kasongo, baba yetu pia ni Kasongo. Wananchi pia nyinyi ni Kasongo. So Ruto amekuwa kwa hizi serikali zote. Aya, nani Ruto hajui? Kwa hizi serikali, nani hajafanya na William Samoei Ruto kazi? Nani? Kalonzo amefanya na William Samoei Ruto kazi. Eugene Wamalwa mwenye anapinga William Samoei Ruto, anapinga Ruto saa hii, amefanya na Ruto. Nani hajafanya na Ruto? Jeremiah Kioni. So alifanya na William Samoei Ruto. Ni nini hiyo kitu mbaya saa hii? Ndio sasa mumeona, mnatuambia William Samoei Ruto ni nyumbani. It's okay, hatujakata. Lakini Ruto ataenda Raila akisema. Na tukiuliza mtu, Ni sawa, Ruto anaenda nyumbani. Na je, Ruto akienda mtaweka nani? Mimi naomba tu baba yetu Raila Amolo Odinga, baadaye Ruto amesimama na sisi, na Ruto alikuwa Mumbaya, alikuwa Kasongo akasuka chini, kakuwa Zakayo, Ruto akasuka chini. Sasa tujui, sasa hii wanaita mpaka Ruto ati Ruto ni aviator. President anaitwa aviator. Ati hello Mos, uko aje? Niko poa. Ati aviator alikuwa na baba Mombasa. Aviator ni ati aviator na aviator ni nani huyo? Si ati baba yenyewe amekuja, huyo wenyewe kuanguka anguka, si amekuja. Ati wako na aviator. Aviator ni nani? Omosh anataka kujifanya hujui aviator. Sijui aviator, aviator ni nani? Aviator ni William Samoei Ruto? Hapana. Niambia hapana. Hiyo ni yako na William Samoei na aviator. Hiyo ni yenyu. Mimi najua aviator ni aviator yenye inachezwa na 10 bob. Na William Samoei Ruto ni Ruto. So ikifika 2027, mavijana, ma youth, wamama, wazee, tafadhali tafadhali, ukiwa na kura yako, angalia kura yako na maisha yako, kura na maisha. Ukiona kura ni muhimu, ukiona kura ni muhimu kushinda maisha yako, piga mahali unataka. Lakini ukiona maisha yako ni muhimu, fanya kitu roho yako inakwambia. Saa hii wataanza kukampeni, wanatembea door to door. Saa hii wapatikani. Mwanasiasa ukimuuliza ati ni aje, mheshimiwa, uko vipi? Ah, niko poa Mos. Bwana, tulikuwa Addis Ababa na baba. Kumbafu wewe. Ati hello, ati niko poa, ati Omosh ni aje? Ah, niko poa. Oh, tulikuwa Addis Ababa na baba ndio tunarudi. Sikia kitu mtu anakuambia. Wewe uko na shida, mtu anakuambia ati alikuwa Addis Ababa na baba. Ni mambo hatutaki. Hatutaki mambo mingi. Na muko na bahati, Raila kuongea kitu. Raila angeongea kitu pap, tungewachukua one by one kwa line mrefu. Tunaweka Gaucho mbele, wakifuatana viboko, watuambie nini walienda kufanya Addis Ababa. Unajua sisi tuliona watu wakiwa wengi, tukasema bas, wakina Gaucho wako pale, watu wameunga, bas round ati Raila ako pale nani, wakina Gaucho wako pale, oh, watu wako na nguvu, bas, round Raila hawataiba Raila. Gaucho alikuwa. So Gaucho, tuambie, unajua wenye walikuwa huko, mmoja tuambia ati nini ilifanyika Addis Ababa bado. So Gaucho, we ni mwanabunge mwenzetu, tuambie after Raila Amolo Odinga, juu tuliambiwa sisi ati watu na vote mara ngapi? Mara mbili. One na two. Na zote mbili Raila aliwin. So hizi extra extra time ndio mpira ikatoka from 2-0 to 6 to how? Aje? Wenye walikuwa ndani aje? Kama mulijengwa, tuambie. Juu hawajaongea. Maybe wenye walienda Addis Ababa walijengwa huko wakanyamaza, waongei sahi. Waongei. Wenye walienda Addis Ababa, naongea na nyinyi. Kwa wenye wako Addis Ababa wote, mimi Omosh na support mtu mmoja tu peke yake. Mwenye alikuwa Addis Ababa, mwenye nasema alikuwa sawa, ni Babu Owino. Juu I think hiyo wiki yenye Babu Owino ameenda Addis Ababa, hiyo month tu, Babu Owino ametoa karibu basi tatu. Ametoa Donholm Primary bus, ndiye aenda Addis Ababa. Akakuja hii hapa inaitwa aje, hii shule hapa. Oh. Edenvale. Akawacha basi, ndiye akaenda Addis Ababa. Akaenda Embakasi, pale inaitwa aje? Miango. Akawacha gari, akafanya nini? Akaenda.
Tukue bwana wa Kenya, tukue rada. Tukue rada, tukue rada, tukue rada. So wewe mwenye unapiga simu, oh, Raila aliibiwa, baba yenyewe ni mtu wa kuanguka anguka. Ni sawa, baba yetu ni mtu wa kuanguka anguka. Oh, simamisha baba yako pia tumpigie kura. Baba yetu anaanguka, ni sawa, tuko na baba wa kuanguka anguka. Tafuta baba yako pia tumpigie kura, tuone. Nimekuambia wave maisha yako na kura yako, maisha na kura, beba zote kwa mkono. Chukua maisha yako wewe kwa mkono ya right, ID wewe kwa left, na ubebe hivi. Ukiambia Omosh Jakababa 1 hour ni MCA ya Karen Ward, think twice. Ukiambia kuna governor mwingine mahali inafaa akuwe governor, think twice. Ukiambia kuna women rep yoyote anashikwa mkono, think twice. Naongea kwa watu wa kushikwa mkono mkono. Mimi naenda kuwa MCA Karen. Hapo na obvious. Hapo sina doubt. Kukuwa MCA Karen, hiyo nayo niko obvious. 100% naenda kuwin. Ati mimi ni lose AU. Mtaona kitu, mnaweza ona kitu mjaiona nyinyi. Nikipata kitu ya MCA, hata hiyo naweza simama tu. Nini sina? Pale nataka ukora na uongo. Na Raila alikuwa mtu wa kweli. Na baba saa nyingine pia, Raila, saa zingine pia, bas, tembea na Ruto kidogo basi. Raila tembea na Ruto one week. William Samoei Raila Amolo Odinga, kaa naye kwa nyumba one week. Mfundishe uongo zote. Akitoka hapo anajua uongo. Sasa hata ukiambia ati Raila huyu ni Jaluo, anasema huyu si Jaluo. Huyu ni Masai. Na Ruto anapiga kitu, Ruto anapiga kitu naona. Anakuambia hata chukua usiku wa manane, uweke hapa na Omosh 1 hour. Ruto anajua tu mzuri, huyu naye mrefu, huyu naye ni Omosh. Na huyu mwenye anagonga kichwa kafupi, huyu ni usiku. Na anakuambia tu ni huyo. Anakuambia tu usiku wa manane ndio Omosh 1 hour. So Wakenya tuangalie mbele. Wale wa kushikwa shikwa mkono, tuko na nyinyi. Tunataka babe, Nairobi hatuna women rep. Nairobi na women, hatuna women rep Nairobi. Hatuna women rep Nairobi. Kitambo tupige, tunaambia tupige six piece. Tukapiga six piece, six piece. Mara mwisho mimi kuona Esther Passaris, Raila alikuwa na maombi Bomas. Hizo ndio viongozi wetu. Watu wanakataa Passaris, watu wanakataa Passaris. Raila akasema amefanyia party kazi. So saa hii kama ulijua ulipigia Passaris kura, Passaris hakufanyii kazi. Passaris anafanyia party. Party yake yenye ilimchagua. So mimi Omosh 1 hour najua naenda kuwa MCA pale, lakini mpaka tu nicheze kadi yangu tu vizuri pia. Ya mwisho nikimalizia, Wakenya, hata sisi tumekufa na watu wetu, tumeshikwa, tukagongwa venye tunaweza gongwa, tukateswa venye tunateswa. Mimi raundi hii nasema tu, najua mama yangu alinizaa siku moja, naweza kufa siku moja. Kabla hii UMCA yangu niipate, ikifika tu, kabla nipate UMCA wangu, nataka hata mimi Raila Amolo Odinga aniweke mahali. Ndio hata mimi saa hii imefika, wacha tuombe hata sisi tuwekwe mahali. Kuna watu wengine wameandikwa wanafanyia party ya ODM kazi na kuna kazi wanafanya. Unafikiria mimi kila siku nakuja kushika microphone? Kila siku nakuja kushika microphone. Kila siku nakuja na nisipoongea pia wanakupigia simu. Ati hello, Omosh bwana, sijaona video yako, kumbavu. Hatumi kitu. Mimi Omosh nikuja tu kwa kamera. Habari, thank.
You Mr. Speaker sir, ladies and gentlemen, kila siku. So baba, hata sisi tuangalie mahali baadhi. Mimi nipe tu kazi yoyote tu, kazi yoyote mimi naweza fanya, kazi yoyote naweza fanya, kazi yoyote yenye nikifanya inaweza nipea pesa. Asanteni sana.